Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Hii hapa inaitwa River of Bandit, moja ya picha kali sana tu tukiwa nayo sambamba 2026. Wanasema moja ya stori ambayo itakwenda kugusa moyo wako na kufanya uzidi kujifunza na kujua mambo mengi zaidi. Hii hapa. Katika Joseon kipindi hicho kulikuwa na mito miwili, yani Mapo River na Gyogong River. Lakini sasa katika mito hiyo kulikuwa na vikosi vidogo vidogo vya watu ambao wajitengeneza na kujiita makuli kama watu ambao wanaendesha shughuli zao za kupokea mizigo kuvusha katika hizo poti ndogo kwa miaka hiyo ya zamani zaidi. Lakini sasa miongoni mwa kundi la watu hao kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliamua kujificha tu, akiwa aliweza kufanya mambo magumu sana katika serikali. Hivyo aliamua kuja kujichanganya na watu ambao wa maisha ya chini zaidi ili asije akaja kugundulika. Shida ilikuja pale ambapo alishindwa kuvumilia ule unyanyasaji ambao ulikuwa unajitokeza katika maeneo yao ya kazi. Hii hapa inakwenda kwa jina la The Rivers Bandit. Inatoka tarehe 23, if I'm not mistaken, 23 au 22, chini ya Faru DJ mwenyewe tutakuwa na kusogezea burudani kabambe zaidi. Sasa wewe ungana na mimi tu ili uzidi kupata burudani ambazo zimetukuka zaidi, lakini pia picha kali ambazo itakwenda kufunza zaidi. Bonge moja la kazi, lakini pia likiwa limeandaliwa katika mitambo safi zaidi. Wewe ungana na sisi ukapate burudani ya kutosha tu. Humu ndani utajifunza vitu vingi sana. Alright, asante sana kwa time yako. Sasa hebu tuanze katika episode ya kwanza tu rasmi zaidi. Wow.